Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wasieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi na wasia huo umehusiwa umma uliokuwa kabla yetu sisi. Ikiwa jana tumeanza tafsiri ya surati Al-Falaq, Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab. Sema ewe Muhammad, najikinga kwa Mola mlezi wa viumbe vyote, kwa Mola mlezi wa asubuhi, kwa shari aliyoiumba. Na kweli tuko na shari nyingi ambazo kwamba zimetuzunguka. Nafsi yako pia ni shari kwako. Ndio hata khutba Mtume alikuwa akianza sema naudhu billahi min shururi anfusina. Na pia katika hii min sharri ma khalaq inaingia pia shari ya nyoka, shari ya umbwa, shari ya scorpio, shari ya tandu, zote hizo pia ni katika shari. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, na shari ya usiku pindi giza lake linapotandaa na linapokolea, linapoingia. Leo tutaendelea na aya mbili za mwisho, bimaana aya ya 4 na ya 5. Allah tabarak wa taala anaendelea kusema wa min sharri naffathati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Na shari za an-naffathati fil uqad. Naffathati fil uqad, maulama rahimahumullah taala wametafsiri kwa namna mbili. Wakasema naffathati fil uqad bimaana nafsi ambazo kwamba zinapuliza katika vifundo, nafsi ambazo kwamba zinapuliza katika vifundo. Na wengine wakasema kwamba an-naffathat bimaana as-sahirat fil uqad, bimaana wanawake wanaopuliza katika vifundo ambao kwamba ni wachawi wa kike. Je, hii imefungamana tu na uchawi utakaofanywa na wanawake? La, imefungamana na uchawi unaofanywa na watu wote, sawa ni mwanamke au mwanamume. Lakini kuna hikma gani mbona Allah tabaraka wa taala ameitaja kwa mtiririko wa kulemea upande wa kike? Ametaja kwa namna hii kuonesha kuwa wanawake ndo sihiri yao, uchawi wao uko mzito zaidi, wenye athari hatari kushinda uchawi wa wanaume. Hiyo ni alama ya kwanza. Na alama ya pili, mara nyingi wenye kufanya uchawi ni wanawake. Mara nyingi wanaofanya uchawi ni wanawake. Yaani mwanamke anaweza fanya uchawi mume wake asimpende mwanamke mwingine isipokuwa yeye. Hii inaitwa sihru tiwala ama sihru almahabba. Na baadaye inabadilika, badala huyu mwanamume asipende mwanamke mwingine isipokuwa yeye, inakuwa mwanamume yopenda wanawake wote lakini yomchukia yeye. Inabadilika mara nyingine. Sasa utapata mwanamke yomfanyia mume wake uchawi asipende zaidi ya yeye. Ndo pale huyu mume anachoambiwa na mke wake anashangaa, au anakuwa mtiifu 100%, hapingi wala hanegotiate, 100% yote. Au mara nyingine utapata walillahi alhamdu, mume labda yuko na wake zaidi ya mmoja, wawili, watatu, wanne. Mwanamke mke wa kwanza yomfanyia sihiri, akienda nyumba zingine kule injini na knock, lakini akija kwake injini inafanya kazi kama kawaida. Anakuwa wale wanakuwa ni muallaq. Sasa yashangaa, mimi sijui nina nini, mbona nikija upande huu mambo hayo mazuri, sina hamu, sijisikii, sifanyi chochote, hata kama injini itapigwa jeki vipi, lakini haitaki kuwaka, betri ya off. Huku kwengine walillahi alhamdu, kwa ufunguo tu ya waka yenyewe bila kusukuma.
Hii yote ni mitihani ambayo kwamba watu wanapata. Na wallahi ukiangalia leo pia sihiri zinafanywa kwa hasa wanawake wanaofanyia wenzao sana. Utapata ndoa nyingi sasa hivi watu wanaachana, lakini kwa sababu hawajui reason, maskini wanaachana, wanaona labda mke ana hamu na mimi tena, au mke anisikilizi tena. Maanake na unaona mtu kabla ya kuoa alipoposa walikuwa wanapendana sana na mke zaidi kupita maelezo, na ilikuwa wakipendana wakijichunga usimwasi Allah na wote ni waumini. Lakini baada ya kuoana mke akwambia, ustadhi, mimi nafaa nichukue talaka kwa sababu sasa ni miezi miwili, lakini mimi sina hamu kabisa na mume wangu. Sasa kabla ya kukimbia kuomba talaka, wewe hauna hamu na mume wako, lazima kwanza uchukue hatua kadhaa, kwa sababu mara nyingi utapata hii kukosa hamu ima italetwa na mas, kwa sababu mwanamke labda au mwanamume yuko na jini, au inaletwa na sihiri imefanyiwa mmoja katika wote wawili. Sasa anakosa hamu mmoja na mwingine, inakuwa sasa mi naona nitamdhulumu, sitampatia haki zake, kwa hiyo bora nimwache. Ukisichukizia umeshaacha wake watano, umeoa ukaacha, umeoa ukaacha, umeoa ukaacha, kwa sababu kila unayemuoa baada ya kumuoa huna hamu na yeye. Sasa unaona unamdhulumu, kumbe hujui tatizo la msingi liko wapi. Je, ni kweli hauna hamu au kuna kitu ndo kinakufanya usiwe na hamu? Au utapata mtu wallahi alhamdulillah alikuwa anaelewana vizuri na mke wake, lakini baada ya kumuoa mke amekuwa mjeuri, asikii kama simba ndani ya nyumba. Kikombe kikivunjika, hata kama wewe ndio mume utakaonunua, lakini unalaumiwa, utafikiri yeye ndo amenunua. Watu hawana amani kabisa, kitu kidogo pressure zimepanda juu, wasema huyu mke laiti singemuoa, ilikuwa akijifanya mwema sana, kumbe ni kwa sababu tu ilikuwa nataka mimi nimuoe aingie nyumbani nitolee makucha yake. Kumbe subhanallah, kilichofichika ni usiku wa giza, hatujui. Hapo unaona vijana tunatoa talaka, hatuna subra, wanawake ni wengi, nini na nini. Kumbe ukiangalia yule alikuwa yuko na tatizo, ama wewe ulikuwa na tatizo, ama nyote mna tatizo za kisihiri. Baadaye unaembulika, umeoa sana, umeacha sana, washindwa tatizo liko wapi? Hii sihiri imegawanyika aina tatu. Kuna sihru alhaqiqi, na kuna sihru takhyili, na kuna sihru almajazi. Sihru alhaqiqi ni sihri ambayo kwamba inamwathiri mtu kwa kumfanya mgonjwa au kumfanya mwanda wazimu au kumfanya pia afariki yule mtu, ima afariki kiuhakika au afariki kimtizamo, sisi tunaona ni maiti, kumbe si maiti. Niliwahi msikia dada mmoja akieleza, akihojiwa, asema kwamba sasa ameshaokoka yeye, sema kwamba nyanyake ni katika wachawi wakubwa maeneo ya Tanzania. Kuna mji unaitwa Simbawanga, yani ile jina tu Wanga la kupatia habari kamili kwamba hapa kuna maexpert wa kupaa kwa uteo, yani ndege zao ni uteo huko. Sasa sema maana niliingia kazi, nyanyangu iko yuonishawishi mimi nafanya kazi kwa mtu, yuongea mwenyewe yahojiwa, nyanyangu yunishawishi nifanyeje, nijiunge na wao. Mimi nikakataa, lakini zile kazi zilivyokuwa nyingi usiku na mchana, nyanyangu ilikuwa usiku usiku yanitembelea kwa njia ya uchawi, na najua nyanyangu ni mchawi. Sasa siku akanambia, mimi nikamwambia nyanya, mimi nachoka, kazi nyingi. Yule nyanya akanambia, basi haina tatizo, nitakupatia dawa utafanya. Wewe unaweza kuwaamrisha hawa mabosi wako wafanye kazi zako. Yaani kama bosi watakayoshe choo, wamoshesha yeye choo, alafu bosi wa kulipa. Kupika wampikisha yeye, kufua wamfulisha yeye, kuosha vyombo yeye, kupiga deki yeye. Lakini yeye hata hisi utamfanyisha kazi zote, takupa dawa. Sasa manake nyanyake wallahi alhamdu akachukua dawa akafanya mambo. Ikifika usiku zile kazi yozikusanya mpaka usiku. Ikifika usiku yatia dawa zake katika chumba cha bosi, mume na mke, Yapuliza zile dawa, alafu yaita, haya mamake fulani inuka kaoshe choo, yaenda osha choo mpaka yapiga na deki pia. Haya babake fulani amka kaoshe vyombo, yaoshe, yafanya kila kitu. Alafu akimaliza yaambia nendeni mkalale. Wanarudi zao wanalala, yapuliza dawa zake, wao wanalala na yeye wanalala. Wakiamka asubuhi, mashallah, kazi zimefanywa vizuri, lakini mabosi wamechoka, wanampatia pongezi, siku hizi una bidii sana, angalia vile kumeng'ara, mashallah. Kumbe hawajui kwamba kazi yote wameifanya ni wao. Sasa ikaendelea ikaendelea hivyo, wale nyanyake anahamu binti yake aingie katika uchawi, akamwambia kwa vile tumekusaidia muda mrefu, sasa ni lazima ukubali masharti yetu. Ikiwa hutaki kujiunga kuwa na sisi mchawi, basi ni lazima yule mtoto yuko hapo nyumbani umtoe kafara, yani umuue wewe, sisi tumpate. Sasa nasema nitafanyaje? Ambayo ndio sharti, ama wewe tunakuua, moja katika hayo mawili. Siwezi, siwezi, kila siku za songa. Siku ya mwisho akamwambia basi kama huwezi kumuua ule mtoto, kuna saa fulani yatoka skuli, chukua hii dawa, muda ukijua ametoka skuli mwage mlangoni, akipita tu hapo ataanguka, na akianguka sisi tutamchukua tuweke gogo hiyo sehemu, watu wataona lile gogo ndio yule mtoto akamzike, alafu sisi yule mtoto tutamchukua tumfanyie kafara yetu wenyewe. Sasa akaona badala ya kufa yeye na itakuwa hajaua, amefanya tu mambo ya kichawi, akamwaga dawa, mtoto akaja, na taban vile walivyosema ikawa mtoto akaanguka pale. Yeye yujua kwamba yule yuko pale sasa ni gogo, mtoto ashachukuliwa, lakini watu wanaona kwamba ni mtoto analia, kuna nini, yeye pia yujiliza, maskini amekuja mzima, you pretend vile. Sasa alhamdulillah akachukuliwa, likachukuliwa gogo likaenda kuzikwa, wajua shamzika mtoto, na huyu mtoto amechukuliwa kwa mambo ya kichawi chawi. Sasa kwa sababu yeye ameona hao wako na huzuni sana na yajua tatizo liko wapi, akawahurumia. Sasa akasema hawa siwezi waamsha tena siku hizi kwa sababu wako na huzuni sana, tena niwapatie kazi itakuwa sina utu wala huruma mimi. Sasa akamuuliza nyanyake, mimi siwezi. Nyanya akamwambia basi hamna tatizo, chukua haya madawa, fanya mambo yako. Akamwelekeza, ukitaka labda watu kadhaa watakaokusaidia, utasema mimi nataka watu watatu, watatokezea watu mfano wako wewe, utawaamrisha wakusaidie zile kazi, usifanye wewe, badala ya kuamsha mabosi, yani kwa njia ya kisihiri sihiri na kijini jini. Basi akasema ikawa yofanya hivi, si wakati mabosi wamelala, wakati bosi wametoka wameenda kazini. Sasa akaendelea kufanya hivyo kwa siku kadhaa. Siku miongoni mwa siku bosi ametoka ameenda kazini, akafanya hivyo. Mmoja akamtuma mahali ateke maji katika kisima, na mwingine akamwambia aende jikoni asafishe vyombo, na mwingine afue nguo. Sasa ghafla bimvuu, huyu yuko sebuleni amepumzika, bosi ametoka kabla time ya kazi, ametoka kazini, mwanamke lakini akija kipita zake yamkuta yule mwanamke yuko kisimani ateka maji, akamsalimia hakujibu. Akija tena nyumbani yaona huyo huyo yafua nguo tena. Akiingia chumbani yaona mwingine yuko sebuleni, akiangalia jikoni mwingine yosha vyombo, huyo huyo mmoja. Akawa na wasiwasi, akaamua ingie chumbani ajifungie, yuko na wasiwasi. Akampigia bwanake, njoo haraka, kuna tatizo hapa. Na yule wa kweli ilikuwa ndio yuko sebuleni. Sasa alipoona situation ile alijua shagundulika, akafanya haraka kwenda kutia madawa yake nini, wale wote wapotee, abakie peke yake. Akafanya hivyo mpaka akapotea. Baadaye mtoka chumbani, ambishia mama, vipi, nimekuona umeingia, kuna tatizo gani? Mama amjibu chochote wala afungui mlango, wasiwasi imemzidi. Wasiwasi imemzidi sana. Mume akaja, kuna nini? Akaelezea, nimeona hivi na hivi, kuna kitu gani? Mfanyakazi akaekwa chini, wakamleta pasta, akaomba, akaanza kumconvince, akaanza kumadvise, sema kulikuwa na nini na nini, tutakusamehe hivi na vile. Basi yule mtu, kwa sababu yule ni mtoto mdogo, ni mtoto mdogo, maanake kama miaka 14 tu.
Akabidi aseme ukweli hivi na hivi, lakini naomba mnisamehe, msinichukulie hatua kuanzia leo, naomba radhi. Basi wale wakamuelewa, na pamoja na machungu aliyokuwa nao, kwa sababu ni mtoto mdogo na amewaeleza ukweli baada ya kuwa wamembembeleza na pasta na wameingililia, wakamsamehe na yeye ndo akaokoka hapo kama anavyodai, ndio akielezea hii historia. Sijui kama huku yafanyika kama haya, lakini fahamuni hii pauko pakawa ni mambo ambayo kwamba yapo. Kwa hiyo sihru, kuna sihru alhaqiqi, na hii sihru alhaqiqi imeelezwa ni sampuli nyingi sana. Hata kuna sampuli mwanamke yofanywa sihiri asipate ujauzito. Waenda kupima kwa kila njia. Kuna dada mmoja kutoka maeneo ya Oman, mama mmoja kama miaka 6-7 nyuma, aliwahi kuja hapa Mombasa. Yeye ilikuwa kila kipata ujauzito, ikifika 2 month ujauzito watoka, 2 month watoka, 2 month watoka, na ameshatoa, ameshaharibu ujauzito mara 5 kwa muda, kila ikifika 2 month yaharibika. Asema amepimwa Oman kule, ameambiwa kizazi chake kiko sawa. Imechukuliwa vile vipimo vyake vikapelekwa mpaka England, vikapimwa tena, yani zile test alizofanyiwa zimpelekwa, ambao kizazi chake iko sawa. Imepelekwa sehemu zingine iko sawa, yani result sehemu zote inakuja iko sawa. Sasa amejaliwa siku miongoni mwa siku akaja zake Mombasa hapa, alhamdulillah, ilikuwa mume wake rafiki yetu, tukaitwa tukamsomea. Naam, taban tumemsomea kupandisha kufanya chochote, lakini athara alionyesha, na baadaye tukampatia dawa za kutumia za kawaida, na alhamdulillah hivi tunaongea, ana mtoto wake na miaka 4 sasa hivi, ana mtoto na miaka 4. Na hizi ni kadhia ambazo kwamba ziko sana, inafanywa sihiri, ima mke ashike ujauzito au damu yake ya mwezi yakatika, au kila wakati mwanamke huyu anakuwa katika siku zake. Mume akisafiri yuko sawa, mume akirudi nyumbani ashituka safari, yuambia mimi siko tahara. Anaketi wiki 2 mwanamke hayuko tahara. Sasa ashakuwa tahara, mume ameitwa safari zake, asafiri tena. Akisafiri mume yuko sawa. Sasa mtu yashindwa, tatizo kwa wapi? Peleka hospitali, yuambia yuko sawa, hana shida. Kumbe ni hizi hizi mambo za sihiri mtu anafanyia. Na pia kuna sihru aljunun, yani sihri inafanywa mtu awe mwandawazimu, yani wamuona huyu amechizi, wampeleka potriza keti kule amechizi, kumbe ni sihri tu amefanyia. Na pia nishawahi kutana na mama ambaye kwamba ameshaandikiwa agreement hospitali kila kitu kwamba yeye yuko na kansa ya matiti, titi lake moja na kansa, lazima aende akakatwe. Hapo ilikuwa ni 2014 ikiwa sijakosea, 2014. Pale ninapoishi mama ilikuwa kila ikifika usiku yopandisha fujo nini, na ameandikiwa aende akakatwe, yuko na kansa ya ini. Sasa zile fujo na mimi niko pale, alhamdulillah, nikaenda nikamsomea vizuri, akapandisha akaongea, tukajaribu kuongea ongea na wao, alhamdulillah. Mwisho akasema kwamba sisi ndio tusababisha hii, tunataka huyo awachane na bwanake, imeshindikana. Sasa tutaka tumfanye mlemavu bwana amwache, ndio tunafanya hivi vyote. Na taban huyo mwanamke alipoenda kupima baada ya kusomewa mambo, una tena kansa. Kansa imepotea vipi? Umefanya nini? Imepotea ghafla binfu. Na lazima subhanallah, mtu ambaye kwamba labda sihiri na majini wanaketi sana kwa mwili wake, ni wepesi labda kupata kansa na kupata vitu vingine, kwa sababu mnafahamu kwamba majini wameumbwa na moto, wameumbwa na moto. Sasa lazima kiketi muda mrefu kwa mwili wa binadamu, kuna athari itapatikana na kuna kitu kitapatikana, mtu yule ataathirika kwa njia moja ama nyingine. Na ukija kuchunguza hata haya maradhi makubwa makubwa kama kansa nini, pia zinasababishwa na wao, pia zinasababishwa na wao. Sasa ndo mara nyingi anatakiwa mtu ajifanyie ruqya mwenyewe, asome Qur'an, asome adhkar, ajitahidi kuwa karibu na Mungu, ajihifadhi zaidi. Lakini leo subhanallah, wengi wamekosa kujihifadhi. Yani watu hawazingatii zaidi, watu hawazingatii zaidi kusoma hizi dua, wanahifadhika na mambo mengi sana. Lakini mtu baada ya kuwa mpatwa na shida ndio atatafuta ustadhi amsomee, na baada ya kumsomea Na baada ya kumsomea atapona vizuri, baada ya siku kadhaa amerudi hali ile ile. Mnajua kwa nini? Kwa sababu tu baada ya kutibiwa ugonjwa wa malaria, ikiwa ulali tena ndani ya neti, utakosa kushikwa tena na malaria? Si utashikwa tena vile vile. Sasa utakuja kumlaumu daktari, wewe umenitibu, angalia malaria yako pale pale. Ni kwa sababu baada ya mtu Allah kumpatia shifaa na kuhifadhika, harudi yeye kwa Allah tabaraka wa taala kwa adhkar, kujihifadhi. Mtu yarudi kujivinjari kama kawaida, kisha anakumbwa na mambo kama haya. Na siri kubwa nawapatia ni kuwa watu wengi zama zetu za saa hizi wamekumbwa na mambo haya ya majini majini. Tatizo kubwa ni kwa sababu wanasikiliza miziki. Yaani kwa mtu yusikiza mziki ni rahisi kuwa karibu na majini na kupendwa na majini na kuingiliwa na majini. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema katika Qur'an kumwambia shetani, wastafziz man istata'ta minhum bisautik, wapoteze utakaoweza kuwapoteza katika waja wangu kupitia sauti yako. Imam Mujahid rahimahullah taala amesema sautu shaitan wa sautu shaitani huwa alghina. Sauti iliyokusudiwa hapa ni sauti ya shetani, na sauti ya shetani ni nini? Ni mziki. Sasa wewe utapenda vipi mziki alafu usipendwe na huyu mwenye hiyo sauti na huyu mwenye mziki? Lazima utapenda. Kwa hiyo sihri, kuna sihru alhaqiqi yenye kuathiri kama ile aliyofanywa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukaeleza kwa hoja na kwa ubenifu. Ilimwathiri akadhania kwamba amefanya jambo, kumbe hajafanya. Yuenda kuoga, Aisha muuliza, mbona oga sasa? Naoga janaba mimi. Umefanya nini? Yeye yuhisi kwamba ashafanya tendo, kumbe hakuna kitu amefanya. Yuhisi ashafanya jambo, kumbe hakuna kitu amefanya. Na pia mara nyingine mtu aweza fanywa sihiri ili awe ni mwenye kusahau sahau. Yeye wasahau tu. Alikuwa na pesa zake amesahau ameweka wapi. Alikuwa na jambo fulani afanye amesahau. Au mtu yofanywa sihiri hivi hivi kusahau sahau, ni mwanafunzi anakuwa ni failure, washangaa yeye ilikuwa ni A minus, B plus, lakini mbona siku hizi ni D na D minus na D plain. Umekuwaje kutoka huku mpaka huku? Kumbe yote hii ni mambo ambayo kwamba inafanyika kupitia sihiri. Kwa hiyo kuna sihru hakiki. Pili, kuna sihru takhyili. Sihru takhyili tunaita ni nini? Kiini macho. Sihru takhyili tunaita ni kiini macho. Kiini macho vipi? Mara nyingi huwa tunaona watoto wanaona, hata ilikuwa tulipokuwa wadogo, mara nyingi tukipelekwa pale Makadara, waingia hata waambua madigshow, waingia pale waona mtu amechukua gazeti, lile gazeti yuaonesha liko wazi hivi, alafu yeye alifunga funga, mara akilifungua ametoka njiwa. Waona njiwa ametoka, yule anatoka wapi? Wao wafurahi kwa sababu ya ule utoto. Au ichukuliwa gazeti yatiwa maji pale ndani, yatiwa maji mengi, waona maji mengi. Kawaida maji yakiingia kwa gazeti lazima ifanyeje? Iyayuke, ama lile gazeti linyauke, kwa sababu tayari lishaingia maji, si ndio? Alafu yale maji yamimininwa mahali, gazeti ziko vile vile limekauka. Au yuambiwa mtoto chukua hii glasi ya maji kunywa, yuanywa. Alafu ukichunguza kama muliwahi, akimaliza kunywa waitwa wanawake wawili, watoto wa kike wawili, watoto wa kike wawili, alafu yuambiwa shikilia mkono huku mmoja, shikilia mkono huku, yafanywa kama ile mashini ya kutoa maji ile watu na pampu hivi, si ndio? Na yeye yopampiwa hivi na wale wanawake, alafu imewekwa kombe mbele yake, hata hajavua suruali wala nini, lakini maji waona achuruzika ingia pale ndani. Alafu yambiwa haya maji ilikuwa umekunywa, nimeyapata, nimeyarudisha mwenyewe. Watoto wafurahi. Hii yote ni kiini macho tu, ni kiini macho. Au waona mtu, kuna zile ambapo kwamba tumeona mtu amelala mume na mke, yafanywa sijui watu wa kitambara katikati hivi kama chekundu cheusi, mara washangaa juu huyu ambadilika, amekuwa mke vile vile juu, lakini chini ile miguu ya huyu ndio imerudi kwa huyu na ile miguu ya mwanamke imerudi kwa yule. Alafu waambia hebu tembeeni, watu waona huyu ni 2 in 1, juu mume chini mke, na yule juu mke chini mume. Watu washangaa, kumbe yote ni kiini macho. Na hii kiini macho ilikuwa kutokea zamani, na Allah tabarak wa taala ameita kiini macho iliyofanywa wakati wa Musa alayhi salatu wassalam, asema waja'u bisihrin adhim, Wamekuja na sihiri kubwa sana, na siku zote aliyokuwa adhim akikwambia kitu ni adhim, ni adhim kweli, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ni Rabbuna al-A'zam, Mola wetu mkubwa kabisa, ni adhim. Na yeye akikwambia kwamba sihrun adhim, ni adhim kweli, ni kubwa sana. Sihri gani? Allah sema saharu a'yuna nnasi wastarhabuhum waja'u bisihrin adhim, wamewafanyia sihri watu macho yao kisha wakawaingiza uoga zaidi. Na taban wewe ukiona fimbo imebadilika imekuwa nyoka, kamba imebadilika imekuwa nyoka, kwa nini usiingiwe na uoga? Nyoka mmoja ukimuona yokukimbiza, je, nyoka zaidi ya 100,000 ukiona mkusanywa sehemu moja, utaingiwa na uoga kiasi gani? Ni uoga zaidi. Maanake wale sahara waliokuja ni sahara jau min kulli makan, wamekuja kutoka kila sehemu, kwa sababu wote wamejua kwamba tukimshinda, yani wachawi zaidi ya 100,000 wamekuja kushindana na mtu mmoja. Kama kweli mtu huyu yuwafanya mambo kwa bidii yake, kweli ni ngumu wachawi hawa kumshinda mtu mmoja? Si ngumu, ni rahisi sana. Lakini angalieni hawa wachawi wakabwaga uchawi wao. Musa pia macho yake akaathirika kiuchawi, na pia moyo wake ukaingiwa na uoga. Imeathirika kiuchawi kwa sababu yeye pia aliona fimbo na kamba ni nyoka. Hakuona ni fimbo ni kamba, aliona ni nyoka. Kwa hiyo tukisema kwamba Mtume Muhammad amefanywa sihri akaathirika, haiwi ni ngumu, kwa sababu pia Mtume Musa alayhi salatu wassalam kabla yake alifanywa sihri akaathirika, akawa yeye yuona zile fimbo ni nyoka, kamba ni nyoka, Mpaka mwisho kaingiwa na uoga. Allah akamwambia qulna la takhaf innaka antal a'la, usiogope wewe utakuwa wa juu zaidi. Na hapo ndipo akaambua atupe fimbo yake. Alipotupa fimbo ile moja kwa moja, watu wakabainikiwa huyu fimbo ni muujiza. Kwa nini? Kwa sababu wale wachawi walipotupa fimbo zao, kabla kutupa kuna mambo wamefanya ya kitalasimu, kuna mambo ya kichawi wamefanya. Lakini Musa alayhi salatu wasalam alipotupa fimbo yake akasema bismillah, akatupa. Hajafanya chochote, hajatafuta ubani sijui fulani, hajatafuta kitu fulani, hajaongea maneno ya ajabu ajabu, ameongea kitu ambacho kwamba chafahamika, bismillah, akatupa. Lakini hawa wameongea mambo ya ajabu ajabu, lazima utahisi kuna jambo. Kilichowafanya wachawi waamini ni kwa sababu yeye wao ni wachawi, wamewafanyia watu kiini macho. Kwa hiyo wao hawawezi fanyiwa kiini macho akaona fimbo ya Musa nao ni nini? Ni nyoka. Wameona kweli huyu ni nyoka wa uhakika. Alafu kitu chingine, hawa nyoka wote wameshindwa kumla nyoka mmoja, lakini huyu nyoka mmoja akala nyoka wote wale. Kitu cha ajabu, wewe ushaona nyoka akimeza nyoka mwenzake? Kuna nyoka yomeza nyoka mwenzake? Iko lakini ikiwa iko atameza nyoka wangapi? Nyoka mmoja ameza nyoka wangapi? Angalieni huyu mmoja, lakini akameza wote akawamaliza. Kisha baadaye ikawa ni ile tu amri hajapewa, lakini ikawa pia atakudili na Firaun mwenyewe. Walipoona vile, moja kwa moja ukajua hili ni jambo la kimungu, si jambo la kichawi. Moja kwa moja wakamwamini Musa na wakasujudu kumwomba Allah msamaha. Na hapo ndipo Firaun akachezea akili za wale watu wengine, akawageuzia akawaambia, amantum bihi qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, huyu ndo mkubwa wenu aliowafundisha uchawi. Akawageuzia watu kwamba huyu ndo mwalimu wao, Musa ni mwalimu wa hawa, ndo maana hawa wamemkubali haraka, watu wasimkubali Musa alayhi salatu. Hii sihru takhili hata wakati wa Abu Dharr al-Ghifari rahimahullah ta'ala ilikuwa yafanyika. Yafanyika vipi? Hata sasa hii ukienda, sijui saa hizi, lakini kuna wakati pia tumeona mtu yani yukuonesha kwamba unaona pia utapoangalia katika media unaona yani mtu yuambiwa ingie mahali, yuingia mahali imetengezwa kichwa kiona hichi, mkono waona, miguu waona vizuri, alafu ile mahali huko yachukuliwa kile kipande cha kichwa chaekwa kando, yachukuliwa kipande cha kifua na mikono na kiuno yawekwa kando. Yani mtu anakuwa amedividiwa into four.
Kisha waona huku mkono wacheza cheza, huku kichwa cha cheza cheza. Kali ajabu hii. Hii ilifanyika wakati wa Abu Dharr. Jamaa ilikuwa akitoa kichwa cha mtu akiongea nacho kikiwa kando na mwili kando, kisha warudisha kichwa chake, watu wafurahi, waona hii sihru takhyili. Abu Dharr al-Ghifari rahimahullah ta'ala akatembea taratibu taratibu, kisha akampiga panga yule mchawi, akamkata kichwa, kisha akamwambia na chako pia kirudishe. Sasa si ulikuwa ukitoa cha wenzako ukirudishe, sasa mimi nimetoa chako na chako pia fanyaje? Rudishe. Lakini ikawa ndo wakati yeye akafariki kabisa. Sasa hizi ni sihri hapo kwamba zinatumika. Tunasema kwanza sihru haqiqi, pili sihru takhyili ama kwamba ni kinimacho, tatu ni sihru majazi. Sihru majazi si uchawi asili yake, si uchawi asili yake, lakini ni ujanja unaoonyeshwa kana kwamba ni uchawi. Mtu aelewe ni uchawi lakini si uchawi. Vipi? Nitawapigeni mfano. Kuna chemical fulani, waenda kwa mzee, waeleza shida zako, mimi nina masaibu, sipati kazi, dhiki, stress, nini. Yule kusikia vizuri, wewe ni hivyo kweli? Ni hivyo. Sasa fanya hivi. Wajua binadamu yatoa carbon dioxide. Carbon dioxide ndio atoa, alafu ana breathe in oxygen, si ndio? Sasa kuna chemical fulani ikipatana na carbon dioxide inaleta athari ya moto ama moshi. Chemical fulani wao wanazijua. Sasa hiyo chemical inapakwa sehemu fulani ama inagandishwa sehemu fulani. Kisha waambua chukua hicho chombo, eleza shida zako zote humo ndani. Baada ya kueleza, puliza tena kwa nguvu, puliza. Sasa wapuliza pale ndani, wapuliza ile chemical ikipatikana na hii kupuliza kwako inawaka moto. Sasa hiyo kwambia kabisa, ukipuliza baada ya ushaeleza shida zako ukaona moto imewaka, basi jua shida zako zote zishachomwa, kuanzia leo hauna shida wewe. Shida zako zote zishachomwa, kuanzia leo hauna shida. Sasa wewe uchukua chombo kile ukiongelesha, niko na shida hii, mke wangu hatuelewani hivi na vile, ushamaliza. Sasa puliza kama dakika 10, puliza usichoke. Wapuliza pale, wapuliza, wapuliza, mara kuna moto, alhamdulillah, shida zangu bana zishachomeka, zimemalizika. Kumbe mtu acheza na akili yako, kisha wewe waenda zako, ona mashallah, mimi nimesaidika kweli. Hakuna umesaidika, hii yote ni chemical iliyotumika moja kwa moja, ukafanyiwa jambo kama hili na ukaona kweli ni ukweli kabisa. Au mara nyingine kuna hii chemical ambayo kwamba ni ya kiribiti, ukifanya hivi kiribiti ziyawaka, sasa yatiwa mahali alafu wapewa kijiti, eleza shida zako, alafu kile kijiti pale mahali unakizungusha vile, unakizungusha mpaka waona yawaka, moshi watoka. Wakubwa washasikia shida zako, wameshakuhudumia kabisa wakubwa. Hakuna cha wakubwa wala wadogo, shida ziko pale pale. Lakini kwa sababu wewe umeelekea huko, Allah atakuelekeza huko huko, nuwalli ma tawalla wa nuslihi jahannam. Hii ni sihrul majazi. Na zote hizi haziruhusiwi kisheria, bali pia kusomea sihri ni jambo la hatari wala halitakiwi. Maanake siku zote mtu anatakiwa asome elimu yenye manufaa, elimu yenye, na elimu zote zina manufaa isipokuwa elimu ya uchawi ina madhara kwa yule anayesomea. Fayataallamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Allah ashasema wanasoma elimu itakaowadhuru wala haiwanufaishi. Na wachawi wote kabla kudhuru watu wao wanadhurika wenyewe, wao wenyewe wanadhurika. Na hakuna yoyote mchawi ambao kwamba atakufa hivi hivi, bali atateseka iwapo hajatubia, na atateswa na wale wale majini waliokuwa wanamhudumia. Kusomea uchawi ni haramu, haifai. Bal kusomea uchawi na kufanya uchawi ni dalili tosha ya kumfanya mtu awe kafiri moja kwa moja, kwa sababu huwezi kuwa mchawi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man ata kahinan au arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Yoyote atamkujia kahani au arafa akamsadikisha anachosema, basi atakuwa amekufuru, amekadhibisha yale aliyoteremshiwa Muhammad, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameteremshiwa akaambiwa la ya'lamu al-ghaiba illa Allah. Sasa pale mchawi unapomwendea Alafu kabla hujamueleza shida zako, maana kuna wengine unawaendea kabla hujamueleza shida zako akujua kwamba wewe haina haja uniulize, wewe si ni Muhammad Salim wewe? Ni mimi. Ulijuaje? Sisi bwana twajua kila kitu. Umekuja kutoka Kisauni, mamako ni Salma, wewe umeletwa na shida fulani. Ndio. Kweli wewe ni daktari hodari, mtaalamu mzuri sana. Hiyo ni kweli, nimeletwa na hiyo. Sasa waamini kwamba huyo jua ilmu al-ghaib kwa sababu hujamwambia na amefanyaje? Ameshajua. Ni kweli amejua? Naam, ni kweli taban amejua. Lakini amejua vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila binadamu yuko na karini wake, kila binadamu yuko na karini wake. Bimaana kila binadamu yuko na jini wake Allah amemwekea. Sasa hawa majini wanaomhudumia huyu mchawi ndio wanafanya njia kuwasiliana na karini wako wewe, ndio wanajua background yako, jina lako, kila kitu chako. Hata ukisema kwamba mimi natoka niende kaeleze shida zangu, maana naona nina shida, naenda kwa mtaalamu fulani, hizi shida zanisumbua, wao wanajua. Sasa hawa majini wanaelezeana habari, ndio maana huyu wapata kujua. Ukifika tu umuone yajua kila kitu, kumbe ameshapatiwa udaku tayari, ashapatiwa ombea, ndio maana amejua. Lakini yote inatumika ni njia ya kudanganya. Sasa hao wachawi, mtu hata ukisoma vitabu, mtu hawezi kuwa mchawi mpaka afanye jambo kubwa la kufuru. Mfano wake, yochukua Qur'an yoirarua kisha yoifunga miguuni kama kiatu, yoingilia nao chooni. Mfano wake, yochukua damu ya mwezi ya mwanamke ndio yuandika nao baadhi za haya, hata bismillah ile. Mfano wake, yochukua hii suratul Fatiha yuandika kuanzia mwisho kuja mwanzo. Mwisho imemalizika na nun, si ndio? Wala dhalin, nun. Sasa anaandika kuanzia nun. Sasa nun, ya, lam, alif, dad, lam, alif tena. Unaona imeandikwa sasa, shindwa ukisoma haeleweki, haeleweki. Kumbe imeandikwa kuanzia mwisho kuja mwanzo. Na wewe ukisoma vile imeandikwa kuanzia mwisho kuja mwanzo, sasa ukichukua ile soma na wewe kuanzia mwisho kuja mwanzo, usianze mwanzo, kwa sababu mwanzo wake ndo mwisho, si ndio? Sasa na wewe anza mwisho ndo itakuwa mwanzo. Sasa utaelewa vizuri kabisa. Na hizi zote ni njia ambazo kwamba wachawi wanatumia, na kadri mtu anazidi kuwa ni mwenye kumkufuru Allah pakubwa zaidi, ndo anazidi kuwa wale majini wakubwa wakubwa kuwa ndo wenye kumhudumia chochote anachotaka. Wale wakubwa wanawaamrisha wadogo wamfanyie kazi. Ndo maana wale wadogo pia wanakereka, kwa sababu wale wakubwa wanawakwaza na kuwakomanda zaidi hata kitu hawataki. Sasa ndo baadaye hawa wadogo pia wanamfanyia madhara huyu mchawi. Hizi ni aina kadhaa, na pia ni kujua mchawi wa vipi mchawi. Na pia maulama wametaja aksam, sampuli kadhaa za uchawi wanazofanyiwa watu, na wametaja alama zake. Kila siri iliyotajwa imetajwa alama zake ni hizi, siri imetajwa alama zake ni hizi, ni hizi. Lakini kofia kurefusha zaidi na kutoka zaidi katika tafsiri yetu, nadhani itakuwa ni muhimu leo tuweze kukomea hapa. Mwisho amemaliza Allah tabaraka wa taala sura hii kwa maneno yake, wa min sharri hasidin idha hasad, na shari za hasidi pindi atakapo usudu. Siku zote hata mtu akiwa ni hasidi ndio pale yomfanyia mwenzake sihri. Pale unapoona mwenzako ameoa au ameolewa, yofanyiwa sihri ili achane na mke wake, hiyo yote imechangiwa na hasad. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, innal hasada haliqa, hakika uwasidi unanyoa. Ma aqulu haliqata ash-sha'r wa inma huwa haliqatu ad-din. Huu uwasidi sisemi kwamba unanyoa nywele, lakini huu uwasidi unanyoa nini? Uwasidi unanyoa dini. Kwa nini? Kwa sababu mtu akiwa na asidi atadhulumu, mtu akiwa na uasidi ataiba, mtu akiwa na uasidi atafitini, mtu akiwa na uasidi atasengenya. Leo kwa sababu wengi waliohusudiwa Imetoa fitna kwa mabosi hivi vile, ukashtukizia mtu ameachishwa kazi, maskini hana hatia, labda amefanya kazi miaka 20 hapo, leo kidogo jambo limetokea ashaachishwa kazi. Fitna hii yote inaletwa nini? Na uasidi. Yule kapata, yule hivi, yule vile. Shari ya uasidi ni shari ya hatari sana tena sana, na yoyote anayekuwa hasidi anakuwa ni dhalim, anamdhulumu yule aliyemhusudu. Kivipi anamdhulumu? Kwa sababu yule aliyemhusudu hakumuonga Mungu ampatie yeye akunyime wewe. Sasa mbona unamchukia? Wamchukia nini wakati yeye hakumwambia Mungu nipe mimi usimpatie fulani? Ni Mungu mwenyewe amempatia. Sasa wewe wamfanyia uasidi wa nini? Amepewa kitu ambacho kwamba hakukiomba yeye, amepewa. Wamuhusudu kwa nini? Alafu ukiwa hasidi siku zote wamfanya Allah tabaraka wa taala alivyogawanya si sawa, kigawanyo chako ndo cha sawa. Kwa kusema mimi ndo nilikuwa nastahiki nipate, si yule, mbona yule amepata? Bimaana Allah hajagawanya vizuri, wewe ndo utagawanya vizuri. Na siku zote hutakiwi kuwa hasidi, kwa sababu huyu mwenzako aliopata leo, wewe hujui kesho utapata nini. Likulli ajalin kitabu, kila kitu kimewekewa muda katika kitabu. Leo wapata, kesho mwenzako ndio yopata. Leo utakuwa hivi, kesho hujui itakuwaje. Sasa lazima uishi siku zote ukikinaika na kile ulichopewa. Man arafa rabbahu radiya bima qasama lahu, yoyote atakayemjua Mola wake ataridhika na kile alichopewa. Usiwe hasidi, kwa sababu huenda ukatamani cha mwenzako ikakuletea majuto kwako. Huenda ukatamani cha mwenzako kukuletea majuto kwako. Kwa nini? Hata wale watu wa Karun walipotamani mali ya Karun, pindi walipomwona Karun amedidimishwa katika ardhi, walisema leo tungepewa na sisi tungefanyaje? Tungedidimisha katika ardhi. Wakashukuru Mungu hajawapatia walichotamani. Wakashukuru Mungu hajawapatia walichotamani. Kwa hiyo hii pia ni shari hatari mno. Allah tabaraka wa taala ameitaja katika Qur'an, na yoyote ambaye kwamba moyo wake utakuwa msafi, hata kuwa na uasidi na Waislamu na yoyote yule, huyu ni mtu ambaye kwamba ana bishara ataipata pepo, bali ni mtu anayependwa na Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameulizwa ni nani